Kosa maarifa. Mtu anapokosa maarifa, maana yake amefungua lango la kuangamia au lango la kupotea. Na watu wengi wanashindwa kufika katika level za juu au katika maeneo ambayo wanatamani kufika kwa sababu ya maarifa kutokuwepo ndani yao. Wamekuwa wanatumia nguvu kubwa, wamekuwa ni watu ambao wanataka matokeo, lakini maarifa hayapo ndani yao. Biblia inasema katika kitabu cha Hosea 4:6, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa nini Mungu anasema watu wangu? Maana yake hakuangalia yupi na yupi, aliwachukua wote akawakombaini pamoja, akasema watu hawa wanaangamia kwa sababu hawana maarifa. Wewe unatamani kufika mahali fulani, unatamani kukaa mahali fulani, unatamani kufanya kitu fulani kikubwa, unazunguka huku na huku huoni matokeo. Kwa nini unazunguka? Ni kwa sababu ya maarifa kuwa madogo ndani yako. Mungu anachokitaka wewe uweze kufanikiwa, kubarikiwa, kuinuliwa ni namna gani utaamua kusimama katika eneo la maarifa. Watu kwa habari ya maarifa hawataki kujifunza, wanachotaka kwenye maisha yao ni kuona matokeo, na kanuni ya Mungu hawezi kukupa matokeo kama hauna maarifa ya kusimama kwenye yale matokeo. So Mungu anachokitaka kwa kila mwanadamu na mtu yeyote aliyemwamini yeye ni awe na maarifa ili uweze kuona kile ambacho unakitaka kwenye maisha yako. Kama hauna maarifa, kama haujatembea na ufunguo maarifa, hakuna mahali popote unapoweza kufungua, hakuna mahali popote unapoweza kuleta matokeo, hakuna mahali popote unaweza kusimamia kwa sababu ya maarifa yapo ndani yako. Kwa unapopoteza maarifa, umepoteza uwezo wa kumiliki, umepoteza uwezo wa kutawala, umepoteza uwezo wa kusema mahali popote. Na ukikosa maarifa, maana yake umepoteza maamuzi ya kufanya kitu chochote, kwa sababu mtu aliye na maarifa ni mtu ambaye ana maamuzi. Aliye na maarifa ni mtu ambaye anajua ni wapi anapopelekea, na mtu aliye na maarifa ni mtu ambaye amebeba matokeo katika maisha yake.